Bana, amani ya Zuchu imerejea nyumbani pale kwa Diamond Platnumz baada ya bana, kuna watu wanasema eti Tanasha Donna vita imemshinda, alitaka kupambania kombe, lakini kama ujuavyo pia Zuchu amewahi kutujuza kuwa watoto wa Kizanzibari huwa hawashindi vitu kizembe, yani hasa linapokuja swala zima la kimapenzi. Da, we Zanzibari, sema fresh tu, mwenyewe nitajipambania nione kidogo Zanzibari na kwaje, au Tanga kule alikopotelea Mbosso bana. So sijui tushike lipi, maana wanasema Tanga ndio huko tunapotelea kabisa. Bana, tunaambiwa tunapotea kabisa ukienda Tanga, lakini Zuchu yeye anasema ukienda Zanzibari huko ndio unapotelea huko huko. Kwa hivyo I don't know ipi ni ipi hapa, sema sio mbaya, ni fresh tu bandugu. Karibu sana, hii hapa ni Hot Chamber as usual, pia vile tunafanyaga na mimi nalianzisha sasa hivi, naitwa Samba Binamu. Hii hapa ni Jano Ali, tumeianza pamoja kama ifuatavyo. Vitu vinakwenda hivi hivi. Kuna ujumbe ambao ameandika pia pale Tanasha Donna kwenye Instagram ya kwake baada ya Zuchu, kwa sababu Zuchu alisema nafikiri kuna ujumbe aliuandika, alikuwa anamlenga Tanasha kwamba siku atakapobaki huru na huba lake atanyoa mpaka nywele, yani atanyoa para. Hii story tulikusogezea bana, you know that pia uko na Hot Chamber, naelewa kile ambacho Zuchu alikizungumza. Sasa furaha iliyoje kwa upande wa Zuhura, kwa story tulizonazo ni kwamba Tanasha bana yeye amekubali kunyoosha mkono. Tunazungumza hivi kwa mujibu wa jumbe ambazo pia wamekuwa wanaziandika wao wenyewe kwenye akaunti za kwao, vijembe fulani hivi. Unajua wanawake bana, da wanawake bana, hii tabia ya kutupiana vijembe sijui mtaacha lini ndugu zanguni. Sema fresh, mnasemaga wenyewe eti ombea ni kama suna hivi, si ndio? So kuna umbea ambao pia mnaufanya kwenye mitandao inakuwa sio poa. Ni kama tu zile mambo ambazo zimetokea kwa Haji Manara pale kwa Rushaina pamoja na Zairisha ambaye anakwenda kufunga naye ndoa suni kama tulivyojuzwa, japo hatuja confirm. Kuna viji maneno tu huwa mnatupiana, so si huwa tunaokota freshi bana. Kuna siku utakuja kunielewa ukiwa mtu mzima mtazamaji. Kuna namna unakuwa huelewa watu wanavyoconnect matukio wewe, si ndio? Sasa tumejuzwa kwamba Tanasha Donna bana ame rudi kwao, kwa maana sasa hivi Zuchu amebaki huru, kwa sababu moja kati ya jambo ambalo lilikuwa linamnyanyasa ni Tanasha Donna kuendelea kuwepo hapa Tanzania. Sitaki kusema maybe ni kweli na ni kweli kile alichokuwa anafanya Tanasha Donna kilikuwa kinamsumbua Zuchu, lakini mashabiki ni watu ambao wanasababisha maugomvi mara nyingi. Yaani shabiki ni mtu ambaye si kama nani leo, mashabiki wamesababisha bifu nyingi sana za wasanii wetu kuwa serious. Yaani hivyo tu wanaanza kwa comments, wanaanza kukushindanisha, baadaye unajaa upepo, unajiona mkubwa na vitu kama hivyo hapo. Cause ukitafuta hata ukikumbuka bifu la Harmonize na Diamond Platnumz lilianzishwa na mashabiki zeni, yeye pia na Diamond Platnumz wakalipa ukubwa kiasi hicho. Harmonize anasema Diamond alianza kuogopa yeye mwenyewe tu alipokuwa akisikia watu wanasema Harmonize mkali kuliko yeye. Lakini pia Diamond anasema Harmonize alianza kutuma watu wa habari wakamshindanisha, yani wanachapisha habari kwamba Harmonize ni mkali kuliko Diamond Platnumz ili kumshusha Simba la Masimba Dangote. Sijui kama unanielewa hapo, wewe umeokota chochote kweli? Au ndio ilikuwa la saba e tena? Backbencher kabisa, uelewi chochote yani. Sema nitatenga siku kwa ajili ya hilo swala, utanielewa tu. Mbona vitu vidogo hivyo? Kuna wale wanetu kuelewa, yani ni lazima mkae pamoja. Bennett yani ile clothing unamtafutia darasa la nyumbani yeye na mwalimu tu, hakuna story nyingine, huwa mnaelewa sana. Sasa Zuchu bana, sasa hivi furaha kwake kwenye Instagram yake ameshare pale akiwa anafurahia life na anaenjoy kila manoma, lakini pia furaha yake ni mara mbili. Ameandika ninayo furaha ya kutosha, lakini pia hii ni time ambayo Tanasha Donna ameandika ujumbe ambao unaashiria ku give up na kuamua kuachana na mashindano as you know, na yeye ameamua pia ku move on na maisha yake. Juzi tuliona baada ya Tanasha Donna kutamba na bebi wake, ilikuwa ni Zuchu na Diamond Platnumz wametangulia pia kutamba, so yeye pia akaamua kutamba. Tamba ni tambe, inakuwa hivyo, si ndio? So ilikuwa hivyo bana, da kazi kweli kweli. Ni ukweli ukitazama watu wengi wanaamini Tanasha anampenda sana Diamond Platnumz, ila Jamaa ndo hivyo tena, lakini wengi pia wanaamini kama Tanasha ni wife material ambaye Diamond Platnumz angemchagua angemlelea hata watoto. Watoto wote wamesharudi kwa mama zao na Steve JR bado yupo kwa Diamond Platnumz na shule anasoma Tanzania.